Daktari, najua umeongea na wananchi kabla zoezi hili halijaanza, lakini nilitamani pengine nifahamu kwa uchache hili tukio au ujio wa timu hii kutoka Muhimbili umelipokeaje, lakini pia ushirikiano wako na mchungaji ambaye amesababisha jambo hili kuweza kutokea katika kijiji hiki cha Mfyome. Pengine unayo machache ya kuweza kuzungumza na wananchi wa hapa makazi ya Mfyome.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote kumradi. Awali ya yote kwa majina naitwa Dr. Pareso, ni daktari mfawidhi wa zahanati ya Mfyome na nimehudumu hapa zaidi ya miaka 10. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa ujio wa madaktari kutoka Muhimbili. Mimi na mchungaji wa kanisa la TAG Mfyome tuna ushirikiano mkubwa sana wa muda mrefu, kwa sababu nakumbuka toka nilipofika hapa 2013 mwishoni nilikuwa naye mpaka sasa, na kazi zingine za jamii kama usafi kwenye kituo chetu, ushauri wa kisaikolojia, kiimani tulikuwa tunafanya kwa pamoja, tunashirikiana, na amekuwa ni msaada mkubwa kwangu kwa sababu amekuwa amenisaidia kufanya hata usafi wa mazingira ili mazingira yetu yawe safi kwa ajili ya usalama wa watu na afya zao. Lakini pia tumekuwa na ushirikiano pia kwenye mambo ya imani na mambo ya kitabibu kama hivi unavyoona leo. Mwaka jana tulikuwa na ugeni kutoka Muhimbili pia Dr. Mkoka, tulihudumu kanisani, lakini pia tulitoa huduma ya ushauri wa kiafya, lakini ushauri wa kitabibu na elimu ya afya pia. Tukaona hili jambo tulipanue kidogo kwa sababu watu wetu wana changamoto nyingi za kiafya. Kutokana na ushirikiano huo sasa amejitahidi Dr. Mkoka kuwatafuta marafiki na ndugu zake kutoka Muhimbili ambao nafikiri ni wafanyakazi wenzake, lakini pia waumini wenzake na wanafunzi wake pia, kwa sababu pia ni daktari yule, pia ni mwanafunzi. Baada ya kuona changamoto yetu ni kubwa mwaka jana, kwa mwaka huu kwa kushirikiana na mchungaji amekuwa ni msaada mkubwa, ametafuta namna ya wao kufika hapa ili tutoe huduma kwa jamii inayotuzunguka. Kwa sisi kama viongozi na mimi kama daktari nimefarijika sana na ninamshukuru sana mchungaji kwa kazi aliyofanya kubwa kama hii ambayo umeiona, na wananchi hawa wamefarijika sana kwa sababu huduma ambazo wangepata huko Muhimbili au hospitali kubwa ya mkoa leo wanaipata hapa hapa. Hili ndi kitu ambacho mimi kwa kweli imenifurahisha na imenitia moyo, na niwaombea kwa Mungu kwa kweli wawe na moyo huu, lakini Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki ili waendelee kufanya makubwa zaidi ya hapo walivyofanya siku ya leo.
Je, kuna gharama yoyote ile ambayo pengine wagonjwa wanaohudumiwa wanatakiwa kutoa?
Ndugu mtangazaji, sisi kwa idara yetu ya afya kuna gharama ndogo za matibabu kwa wateja, lakini kwa siku ya leo gharama zote ambazo zilitakiwa walipe wateja imegharimikiwa na wenzetu kwa sababu wamekuja kama wafadhili. Kwa hiyo huduma zote zinazofanyika leo hii hapa zinafanyika bure kabisa, isipokuwa vile vipimo ambavyo hatuna uwezo wa kufanya mahali hapa. Tumejaribu kushirikiana nao na tumezungumza na tumeshauriana kwamba wateja wetu wale tutawapa barua ya rufaa wakafanye vipimo hospitali kubwa, ili sasa madaktari wetu waweze kutafsiri vile vipimo kulingana na jinsi itakavyokuwa ili wapate huduma stahiki. Ila kwa siku ya leo huduma zote zinazofanyika hapa, kama unavyoona umati huu mkubwa wa watu zaidi ya watu 100, huduma wanapata bure kabisa bila malipo yoyote.
Ni kweli umati ni mkubwa sasa, na kwa sababu hii huduma ni ya siku moja, mtaweza kweli kuwahudumia wote kwa pamoja siku ya leo kuwamaliza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama unavyoona tumepanga vyumba vingi. Madaktari tunao madaktari 5 ambao wanahudumu, lakini pia kuna wahudumu wengine zaidi ya 7 wanapanga watu kulingana na matatizo yao, lakini pia na umri, kwa sababu sisi kwenye fani yetu ya afya huwa tunazingatia sana mzee kwanza. Lakini la pili, kuna kitu tunaita vipaumbele, kwamba mtu aliyezidiwa atangulie kuhudumiwa Kuliko yule mwingine ambaye hajazidiwa. Kwa hiyo kwa utaratibu tulioweka tutawahudumia wote na wataisha watu wote watakaofika hapa watahudumiwa, watapata huduma zote stahiki bila shida yeyote, ndugu mtangazaji, kwa sababu tumejipanga, tumejizatiti na tuna mpango mzuri na madaktari wetu wamejipanga sawa sawa pamoja na mchungaji, na kama ulivyoona pia huduma hii leo ilizinduliwa na mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo sisi tuna uongozi ambao uko vizuri, lakini pia ambao unaitikia na una mwitikio mkubwa sana kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo alivyokuja ametutia moyo na faraja, na pia ametutengenezea utaratibu ambao sasa sisi tumekuwa ni mfano wa kuigwa. Kwa pia madaktari tulionao wamekuwa ni waelewa sana, kwa sababu hii kazi wamefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumepanga utaratibu, kila mgonjwa atahudumiwa kwa tatizo lake kulingana na eneo ambalo tumepanga. Kama unavyoona tuna vyumba vitano vya kuona wagonjwa, lakini pia kuna wahudumu wengine ambao wanapanga kwamba nani aanze na nani aje baadaye kulingana na tatizo lake, lakini pia na uharaka wa huduma ambazo anatakiwa apate.
Nikushukuru sana daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji. Karibu tena hapa Mfyome. Asante sana.
Kwenye mji wako sasa kuna watu ambao si wakazi wamekuja kwenye kijiji chako. Kama mwenyekiti wa hili eneo, pengine una yapi ya kuzungumza?
Kwanza kabisa mimi ninaona kwamba jambo hili nimelipokea kwa mikono mitatu, sio miwili tena, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya afya, manake afya ni jambo la msingi ambalo linamweka mtu anakuwa salama. Kwa hiyo mimi binafsi, kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona ili, manake hawa madaktari kwa kupata hilo kwamba wametoka Muhimbili. Muhimbili bila shaka hawezi kutoka hivi hivi, manake wamepata kibali kutoka kwa serikali yetu, lakini ambayo inasimamiwa na mama yetu Samia, Mheshimiwa Samia. Kwa hiyo mitano tena. Mimi nimelipokea sana kwa sababu kwanza baada ya tangazo sikutegemea kwamba tunaweza tukapata wingi wa watu namna hii, na watu hawa wametoka sehemu mbalimbali, hususan kata hii, lakini hata nje ya kata. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana kwa sababu kwanza kabisa nimshukuru Mahondo pia, mchungaji Mahondo ambaye yeye ni chachu kwenye jambo hili. Maana yake mimi nimepewa taarifa na mchungaji kwamba kutakuwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo ninamshukuru sana, lakini pia nishukuru hata kituo hiki NY TV kwa mara nyingine, maana sio mara ya kwanza kufika eneo hili. Kwa hiyo mimi nishukuru sana, niwashukuru wote hata mafundi mitambo walioko huko ambao wanatuangazia mpaka hivi leo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji, kwanza jina langu mimi naitwa Richard Alois Luhala, ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Kwa hiyo mimi kwa kweli yani siwezi, yani sijui nisemaje. Maana yake hawa watu ambao wamejitokeza hapo, kiukweli kwa ninavyojua gharama za matibabu ni kubwa, lakini hawa watu maana yake imesema kwamba kumbe hawa watu walikuwa hawaji tu kusema kwa sababu walikuwa wanaona kwamba hata tukienda kwa mwenyekiti wa kijiji maana yake matatizo ni mengi, hao watu wanaweza kagharimu chini ya milioni kadhaa huko, kwa hata ushauri, maana yake ushauri ni hela na nini na nini. Kwa hiyo mimi ninalichukua hili swala kwa mapana sana sana, na ninashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kwa kufika mahali hapa katika kijiji cha Mfyome kata Kiwele.
Kupitia ugeni huu, pengine umeuonaje ushirika wa mchungaji na watendaji wa serikali ya kijiji hiki cha Mfyome?
Ushirika wa kwanza kabisa tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu aliweka hiyo kitu na mamlaka, lakini mamlaka yametokana na Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kabisa ninaguswa na mchungaji, lakini pia ninaguswa na jambo hili kwa sababu kwanza najitambua kwamba serikali na madhehebu, lakini tunakuwa tuko sambamba kwa sababu wote tunakuwa Wote kazi ya mchungaji na yeye mwenzangu anahubiri, akihubiri neno watu wanakuwa na hofu, maana yake yale manani mambo ya ajabu ajabu yale yanakuwa yanapungua, hofu ya Mungu inaingia. Wakati mtu anatafakari kumfanyia mwenzie anakumbuka neno alilohubiriwa na mchungaji. Kwa hiyo mimi mchungaji Mahondo tupo sambamba naye, na hili swala alivyoniambia kwamba madaktari bingwa watakuja, akanishirikisha na nikamwambia na mimi nakuahidi kwamba nitakuwa sambamba na wewe kila kitu ambacho kuhusiana maradhi na nini nitashiriki, kwa sababu yeye mchungaji amefanikisha kuleta jambo hili kwenye kijiji changu. Lakini hawa watu ni watu ambao sisi kama viongozi tupo pamoja nao, na hawa ndio wale wanaotupigia kura. Kwa hiyo mtu hawezi kupiga kura akiwa amelala kitandani. Kwa hiyo ni jambo hili kwanza limefika mwafaka. Mungu yani awabariki wote walioleta jambo, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, kutakuwa na kura za maoni, lakini pia kuna uchaguzi mkuu. Bila shaka Mungu akitenda neno hapa kwa hao watu waliokuja wakawa na afya njema, basi watakuwa ni msaada kwetu kwenye upigaji wa kura na nini.
Mchungaji, nikupongeze sana kwa kupokea timu kutoka Dar es Salaam. Nimeona umepata ugeni mkubwa sana kutokea Dar es Salaam.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Wageni wamekuwa ni baraka sana kwetu.
Tamani nifahamu ili wazo ulilipata wapi? Umekuwa na wahubiri wengi ambao wamekuwa wakija huku kuhubiri, lakini leo umekuja kwa namna nyingine kualika timu kutoka Muhimbili kuweza kuja kutoa huduma bure ya matibabu, ikiwa ni namna ya kuinjilisha kwa njia ya matibabu. Ili wazo ulipataje?
Hili wazo lilikuja kwa sababu mimi nimeshaishi miaka kama 12 kwa sasa, niko hapa. Kwa naelewa mahitaji ya watu wangu wale ambao nawaongoza. Sasa hicho ndicho ambacho kimefika mahali kanipa nguvu kuweza kutafuta namna ya kuwapata hawa ndugu. Na wazo hili lilipokuja ndani ya moyo wangu, niliongea na Baba Askofu Swai ambaye ndio mlezi pamoja na mama, nikawaambia jamani, ninawaomba, maana hii kwaya ambayo wamekuja na hawa madaktari ni watu ambao wamekuja mara mbili, hii ni mara ya tatu sasa. Kwa hiyo nikaomba kwamba naomba msaada katika hili. Kwa kweli Baba Askofu hakuwa na tatizo kabisa, akawa amelibariki na ndio maana wamefika hapa. Lakini wazo kubwa kwa nini lilikuja, kwamba ni kwa sababu hawa ninaowaongoza wana mahitaji kama haya. Kwa hiyo nawahudumia kiroho, lakini pia na kimwili. Ndicho kitu ambacho kimenifanya nifanye hivi.
Tunafahamu kumuona daktari huwa ni gharama. Sasa hii imekuwa sio kumuona, kuwatoa Dar es Salaam. Hivi kuna gharama zozote zile ambazo umezitumia kuweza kuwaleta hao madaktari wako watano, kuwatoa Dar es Salaam pamoja na timu ya Victory kuwaleta hapa? Kuna gharama zozote zile ambazo umeweza kuzitumia kuwaleta hapa?
Hapana kabisa, wamejigharimia wao wenyewe, tena wala sio serikali, isipokuwa wao wametoa pesa zao mifukoni, wakasema weekend hii waweze kuitumia kwa ajili ya kuwaona wanamfyome. Na kwa kata, karibu kata hii wametoka watu wamewakilisha watu wengi wapo kwa kata hii kwa kweli. Yaani wamejigharimia wao wenyewe kuhakikisha hiki kitu kinakaa vizuri.
Okay, jambo hili ulipolifikisha kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, pengine alilipokeaje?
Mwenyekiti wa kijiji alifurahi sana. Kwa kweli alifurahi sana, na kufurahi kwake kulionyesha kwa sababu kitu ambacho amekifanya pamoja na serikali yake ya kijiji, wakafika mahali wamewalaza madaktari nani huduma za malazi wakawa kijiji kimetoa, lakini pia na mboga wametoa ili kuhakikisha hawa madaktari wetu katika siku hii basi wale vizuri, lakini walale vizuri. Ndio
Pamoja na huduma hii ambayo wameweza kuitoa, pengine mwitikio wa wananchi baada ya kuwatangazia kwamba kutakuwepo na huduma ambayo itakuwa inatolewa bure na madaktari kutoka Muhimbili, mwitikio wake ulikuwaje?
mwitiko wake ni mkubwa, ndugu mwandishi, yani ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa, na kwa kweli ni kwa sababu tu imetengwa siku moja, lakini kama zingekuwa zimetengwa siku mbili, siku tatu, Bado tungeona watu bado wanaendelea kumiminika mpaka sasa hivi. Sasa kwa sababu ni siku moja, basi hamna namna, na hawa watu wanatakiwa kurudi, wanafanyia serikalini. Wanafanyia serikalini, lakini Jumatatu wanatakiwa kuwa kazini. Kwa hiyo inabidi kesho Jumapili waweze kuanza kusafiri kurudi Dar es Salaam. Yaani hakuna watu ambao wameniweka niwe comfortable. Yaani niwe vizuri kwa kweli ni hawa. Yaani sijapata shida ya aina yoyote. Yaani ni watu ambao utafikiri wamezaliwa kijijini na wamefanana kabisa na haya maisha ambayo sisi tunaendelea nayo hapa. Wanaamka asubuhi, tunapika na makuni haya, moshi na nini, wanapika wao wenyewe, wanafanya usafi, osha vyombo. Yani ni raha kabisa. Yaani unafanya huduma raha kabisa. Ni watumishi wa Mungu hao. Kwa kweli Victory, Mungu awabariki sana. Kwa kweli kwa habari ya hii kwaya Victory, kwanza niwashukuru sana viongozi, lakini pia nimshukuru sana baba yetu Askofu Swai. Mungu ambariki sana baba yetu, kwa sababu alivyo baba ndivyo na mtoto alivyo. Walitakiwa kwenda kulala mahali fulani, wakasema sisi huku hatuendi, tutalala tu hapa kwenye mazingira ya, wanajua mazingira yetu sisi watu wa vijijini. Kwa hiyo tuko nao hapa, wamelala kanisani, wapo tu, tena madirisha mengine haya hata vioo wala nini, lakini wako humo tu. Kwa kweli wamekuwa ni wamekuwa ni faraja. Hata mimi yani kuonyesha kwamba kweli ile roho ya kujali kama mimi mchungaji ipo, lakini uwezo ni mdogo, ni kweli. Sasa kwenye hayo mazingira anapofika mahali akawa mtu yuko kwenye utumishi wa namna hiyo, kama mchungaji unajisikia vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi, mwenyekiti, mwalimu wa kwaya, katibu na wana Victory wote kwa ule utayari ambao wanaonyesha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa kweli kwanza nimshukuru mke wangu. Amekuwa ni baraka. Asingekuwa ni baraka, kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea kufanyika asingeruhusu, lakini anaruhusu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Ameuelewa wito wangu, na baada ya kuelewa wito wangu, kitu ambacho kinatokea, chochote ambacho tunafika mahali tunakaa tunakijenga, kwa kweli msingi wake unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo nimshukuru sana mke wangu, lakini pia niwashukuru wazee wangu wa kanisa. Wamekuwa ni baraka sana. Wamekuwa ni baraka tulivyokuwa tunafika mahali tunajadili jambo hili, ilikuwa ni rahisi, wakalipenda na wao. Lakini si hivyo tu, jambo ambalo lingine ambalo kama limejitokeza ni kwamba baada ya kutoka kwenye baraza la wazee wa kanisa tukalipeleka kanisani, wakaitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Mpaka sasa haya mafanikio ambayo tunayaona ni kwa sababu tumeshikamana sisi kama kanisa, lakini mimi na mke wangu. Unajua kama pale ndani hapajakaa vizuri, ndugu mwandishi, mambo hayawezi kwenda. Haiwezi kwenda kabisa. Kwa nini haiwezi kwenda? Kwa sababu hapajakaa nini vizuri. Na hasa mke ni kitu ambacho kwa kweli ni maana nimeona kuna watumishi wenzangu huduma zimeharibika kwa sababu mke amekaa vibaya, lakini ashukuriwe Mungu, huyu mke wangu mpenzi amekuwa ni faraja sana. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru hata wananchi. Kile kitendo tu cha kujitokeza kuja kuwaona hawa madaktari, kwa sababu wametoka majumbani wao, wameacha mambo mbalimbali, alafu wamekuja kucheki afya zao. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini hata pia tu si tu kuja hapa, tumekuwa na mkutano ambao umeanza tangu Jumatano. Kesho ndo tunamaliza siku ya Jumapili. Wamejitokeza wananchi, wamekuja kuona nini kinaendelea. Kwa kweli niwashukuru sana wanakijiji. Lakini siishie tu hapo, bila kuwasahau NYTV. Imekuwa baraka sana. Nafikiri hii ni mara ya 5 kuja hapa kwetu na kumesababisha mambo makubwa ambayo yametokea kwenye kijiji cha Mfyome. Pale Mgega kulikuwa hakuna jengo, tumepata jengo, tumepata nyumba ya mchungaji nzuri, umewezeka msauzi pale. Kwa kweli inabariki sana. Sisi wenyewe hapa kwa kweli hapa Mfyome TAG, kwa kweli napo tumefika mahali tumepata jengo kupitia NYTV. Lakini si hivyo tu, kuna mahali ambapo tumepata uwanja kama wa nusu eka kwa sababu ya NYTV wa kujenga kanisa, kwamba hapa mahali hamna kanisa. NYTV imetusaidia sana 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 sana. Mungu wa mbinguni awabariki, na hiki chombo hiki Mungu akakikuze kikawe kikubwa, ili ya kwamba yani kichukue habari Kote kote Tanzania. Mungu wa mbinguni awabariki, kwa sababu mnachokifanya mnamfanyia Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo niwatakie tu kila laheri. Lakini jambo langu la mwisho ambalo ningependa kulitoa, nitoe rai kwa wale watu ambao Mungu ameweza kuwajalia kupata taaluma. Hebu tufike mahali tufanye kama wanavyofanya hawa ndugu zetu. Wamefanya kitu kizuri ambacho kwa kweli kinaweza kikagusa moyo wa Mungu, lakini hata wale watu wote ambao watakuwa wamehudumiwa leo wanapoondoka hapa, kwa kweli wanakuwa na maneno mazuri kulingana na taaluma yako ambayo umeifanya. Hivyo mimi niombe tu ambao mmejaliwa kuwa na kitu hicho, basi hebu mshirikiane kutoa kulingana na vile ambavyo taaluma yako inasema, ili ya kwamba iwe ni faida kwa watu wote, sio kwa faida tu. Kwa mfano kama hao wameacha shughuli zao, ni kweli, na wamekuja hapa, wamekuja kwa gharama zao, na inapofika mahali pa jinsi hiyo, Mungu atafungua milango, hata waacha tu hivi hivi. Kwa hiyo tu ushauri wangu ni huo, wewe mwenye taaluma ambayo Mungu amekujalia, si ya kwako peke yako, hebu washirikishe na wananchi wenzako. Na serikali pia kwa kweli tunashukuru kwamba imekuwa tunasikia wale madaktari wa Samia, ni kweli wanafanya hivyo. Mungu wa mbinguni wabariki. Hii inatupa motisha hata sisi wananchi kuwaona watu ambao wanakuwa pamoja na sisi huku chini, tunajisikia vizuri. Mungu wa mbinguni wabariki sana.
Tunaye mama hapa, mtu mzima ambaye ametoka kuhudumiwa na madaktari. Atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia huduma ambaye ameipata, ameifurahia. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Alfonsina Chengula.
Pole, ulikuwa unaumwa?
Nipata stroke upande mmoja wa ubavu mmoja wa kushoto.
Pole sana mama. Pole sana. Na umepata ushauri wa madaktari ambao wamefika hapa kuwahudumia wananchi?
Nimepata ushauri mzuri, nimefurahi sana.
Labda huduma hii wewe unaiongeleaje mama, kwa watu ambao wametoka Dar es Salaam kuja huku Mfyome?
Huduma hii naiongelea, namshukuru Mungu sana, ni huduma nzuri sana.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Pole, ulikuwa unaumwa?
Asante, naumwa mpaka sasa, sio nilikuwa naumwa.
Pole pole mama.
Asante.
Unaumwa nini?
Magonjwa ya uzee.
Magonjwa ya uzee. Mungu akuponye.
Mimi nina pressure.
Pole. Okay.
Na vitu vinavyojitokeza ndani ya pressure ni vingi.
Ni kweli kabisa.
Huduma yao kwa kweli tunamshukuru Mungu, ni huduma nzuri sana. Wana mapokezi mazuri, wanatusikiliza vizuri na wanatujali na wanatuelekeza sehemu ya ukitoka hapa anakupeleka mpaka kule unataka kwenda ukaingie.
Wewe umekuja saa ngapi?
Mimi kwa kweli mimi nimekuja kwa kuchelewa, nimekuja kama nimetoka nyumbani saa 3.
Saa 3. Lakini tayari umeshahudumiwa.
Nimehudumiwa japokuwa sijamaliza.
Okay. Kwa hiyo utarudi au wamekuelekeza sehemu ya kwenda ya kupata matibabu?
Wamenielekeza sehemu ya kwenda.
Okay. Wewe ni mkazi wa hapa?
Ndio, mkazi wa Mfyome.
Mkazi wa Mfyome. Huduma kama hii ilishawahi kupatikana hapa kijijini?
Kwa kweli huduma kama hizo huwa zinapatikana lakini hazifanani na hii.
Okay.
Hazifanani nazo, huwa zinapatikana ambazo huduma zinakuwa na unaambiwa tu utatufuata Ipamba. Mimi niwahi kuja hapa siku moja kuja madaktari toka Ipamba. Kwa hiyo ukieleza shida yako naambia tutatufuata Ipamba, ambapo ni mbali.
Ambapo ni mbali. Na wakitoa huduma kama hizi kuna gharama zozote zile wanawachaji au nao wanafanya bure?
Wale waliokuwa wanakuja walikuwa wanafanya na wenyewe bure.
Okay.
Lakini wakisema tutatufuata Ipamba, Ipamba ndo tunaenda kulipia.
Okay. Ambapo inakuwa ni mbali.
Inakuwa ni mbali, ndio nauli jumlisha hela ya dawa.
Labda kwa wale ambao hawakuweza kupata hii huduma, neno la kuambia?
Kwa kweli nawaambia wamekosa bahati. Wamekosa bahati kama hawezi kujitokeza tena. Kwa kitu kama hiki ambacho sisi tuliofika hapa tumenufaika nacho ni kizuri sana.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu aliyeweza kuwawezesha hawa madokta wafike mahala hapa. Yaani Mungu aendelee kuwabariki kwa huduma yao nzuri wanayoifanya.
Amina.
Ni huduma nzuri sana kwa kweli. Wala hajaitokea kwa Mfyome hii.
Aise. Nikupongeze sana Daktari Mkoka.
Nashukuru sana ndugu yangu, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba zoezi hili kweli limekamilika. Japo tumekuwa na wagonjwa wengi kuliko ambavyo tulitegemea. Tulifikiri tungeweza kumaliza mapema, lakini naona mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa, lakini sisi tumemshukuru Mungu kwa sababu pia tumepata nafasi ya kuwahudumia wananchi na kuwaonyesha pia upendo wa Mungu kwa njia ya huduma hii ya kuangalia afya zao.
Niwapongeze sana daktari.
Asante sana, tunashukuru.
Tupate tathmini nzima ya kile ambacho umekifanya katika hichi kijiji cha Mfyome.
Ya, ni kweli. Kwanza kabisa labda tu niseme tulikuja hapa, nia kubwa hasa ilikuwa ni kushirikiana na mchungaji Mahondo Ephraim ambaye ni mchungaji wa hapa wa kanisa la TAG Mfyome. Yeye tumekuwa tukifanya naye kazi. Sisi kwa asili tunatokea kanisa la Kinondoni TAG kwa Askofu Swai, lakini pia pamoja na huduma hii ya kiroho, zamu hii tukasema ni vizuri pia tukajiorganize timu ya wataalamu wa afya, na hasa wengi wakiwa wanafanya kazi katika hospitali ya taifa Muhimbili, lakini ni Wakristo wazuri waliookoka, na baadhi yetu pia tunafanya kazi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, lakini tumekuja kama wamishonari, wataalamu wa afya wamishonari, na tumeona tufanye hivyo kwa sababu ni vyema kuhubiri Injili, lakini pia kugusa mahitaji ya watu ambayo ni sehemu pia ya Injili, kwa sababu hata Bwana Yesu anasema nalikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama. Sasa sisi tunataka tupandishe vile viwango kwamba wale wagonjwa basi Bwana Yesu tumewatazama pia, kama yeye ambavyo angelikuwepo angewahurumia na kuwasaidia. Sisi pia tumetumia ile taaluma ambayo Mungu ametusaidia kuipata pia na wao kuwafikia. Kwa hiyo tunashukuru sana, zoezi limeenda vizuri, tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wenyeji wetu, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, lakini pia mganga katika zahanati hii ambaye tumeshirikiana naye. Na jambo kubwa ambalo tumelifanya, moja ni kuwasikiliza wananchi wenye matatizo ya afya, na pili kutoa ushauri. Kwa sababu katika utaratibu wa kimatibabu kwenye level hii ya zahanati hauwezi ukafanya vitu vikubwa sana, lakini angalau kuwasikiliza na kutoa ushauri ambao unaweza ukatumika kwa hawa wagonjwa kutafuta msaada mkubwa zaidi pale mbele, na umewarahisishia pia. Tumewakuta kuna wengine walikuwa wafahamu kama wana matatizo makubwa kama ya moyo. Baadhi ya wananchi wamekuja hapa anasema tu mimi nataka kupima afya, unapima pressure inakuwa 200 na ngapi kwa 140 na ngapi, kwa inabidi uanze sasa kumuelimisha na kumuongoza hatua sasa za kufanya kutafuta msaada wa karibu wa kimatibabu kuanzia hapa zahanati na hizo hospitali zingine za juu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli ametusaidia kufanya jambo hilo, na kama nilivyosema, ukweli sisi tulijua tutafanya hiyo kazi kuona wagonjwa 10, 20, lakini nafikiri mimi niliokuwa nao tu ni zaidi ya 50. Wenzangu pia kadhalika, mwanzoni tu walivyofika walikuwa kama 200 na kwa hiyo tumeona mwitikio na tunamshukuru Mungu kwamba kwa sehemu Mungu ametusaidia pia kueneza ule upendo wa Mungu kwa watu wake kwa njia hii ya kuwasikiliza na kuwasaidia ushauri wa kiafya.
Na pengine wale wagonjwa ambao mmewahudumia, pengine ni wapi ambao umekuta changamoto kwao imekuwa ni kubwa zaidi?
Kwa kweli changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni haya magonjwa ambayo tunaita yasiyoambukiza. Wengi tumewapima, tumekuta shinikizo lao la damu liko juu. Lakini pia tumekuja kugundua wananchi wengi wa hapa wanagundulika wana matatizo kama hayo ya shinikizo la damu, wanakuja hospitali, wanapata ushauri mzuri wa kidaktari, lakini wakishapata unafuu hawarudi tena, kwa sababu ndicho tulichokigundua. Unakutana na mgonjwa anasema umepima pressure, unashangaa iko juu. Unamuuliza ulishawahi kutibiwa? Anasema ni kweli nishawahi kuja hapa kwa daktari akanitibia vizuri, nilivyoona nina nafuu nikaendelea na maisha yangu. Leo nimekuja tu nimesikia tu kichwa kwa mbali. Sasa unapima pressure tena unakuta bado iko juu. Na ndio maana tumesema tunashukuru tumepata ushirikiano mzuri sana wa mganga mwenyeji wa hapa, na wengi tumewahamasisha kurudi tena na kuendelea na matibabu, na tumewaambia zaidi ya kurudi na kuendelea na matibabu, changamoto nyingi ya magonjwa haya pia tumeona ni kwa sababu ya mtindo wa maisha. Wengi wao tuliowauliza wanatumia pombe kupita kiasi. Wengi wao hawaangalii afya zao. Kwa hiyo pia tumewapa changamoto nzuri kwamba jambo la kwanza katika afya ni kubadilisha mtindo wa maisha, ikiwemo kuacha yale mambo ambayo yanaweza yakachangia wao kujikuta wanapata changamoto hizo za kiafya. Lakini pia tumekutana na changamoto kubwa ya watu ambao matatizo yao ni kwa sababu ya lishe. Na lishe ni kwa sababu hiyo hiyo, wengi ukikaa nao ukiwaulizia vizuri, wanatumia muda mwingi kwenye pombe kuliko chakula. Wengi wanalima vizuri, wanatuambia tunalima, lakini ukikaa naye anakuambia nakula kidogo, lakini kwa sababu na shughuli za pombe na nini. Kwa hiyo wengi tumewahamasisha pia kubadilisha mtindo wa maisha, na hii sasa imetupa sisi nafasi hapo hapo ya kuambia neno la Mungu, kwa sababu kuna mambo ambayo kibinadamu hata kama utaambiwa na daktari au mtaalamu wa afya yanaweza yakakushinda kuyabadilisha, lakini iko neema ya Mungu. Kuna ambao tumewatia moyo kwamba bado unaweza ukaacha pombe kama ukimwamini Bwana Yesu na ukakubali kwamba ana uwezo kukusaidia. Kwa sababu mwingine ukiongea naye anaona kama vile kazaliwa kwenye mazingira hayo, kakua kwenye mazingira hayo, ni kama vile haiwezekani. Kwa hiyo namwambia Bwana, iko neema ya Mungu inaweza kukusaidia kuacha hiyo pombe na ukajikuta afya yako inarudi na mazingira yako yale ya afya ya mwili wako inarudi kama kawaida. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru Mungu pia tumepata fursa hiyo ya kuwashauri pia wananchi wetu jambo hilo pia. Ndio.
Pengine una jambo gani kwa mchungaji kiongozi ambaye ameridhia nyinyi kama washirika wake kuweza kuja huko Mfyome na kutoa hii huduma?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru sana mchungaji wetu Askofu Swai kwa sababu kwa asili yeye ndio ametufundisha. Kwa sababu Askofu Swai amekuwa mmisheni, mtu ambaye kwa muda mrefu miaka yake mingi amekuwa akihubiri na hasa kwenye maeneo ambayo watu wengi hawajafika ya vijijini. Mimi ukiachia kuja zamu hii nimepata neema na nafasi ya kutembea na askofu katika maeneo kadhaa akiwa anahubiri Injili. Nishaenda naye eneo la Mpwapwa kijijini kabisa, na tukiwa pia tunahudumu na kwaya hii ya Victory Singers ambayo iko chini ya Askofu Swai. Kwa hiyo kwa kweli tunajikuta kama vile tunatembea katika maono yake, na kikubwa ambacho tumekiona, kumbe tunaweza tukaunganisha nguvu huduma ya kiroho na ya kijamii. Na nia yetu wazo hili kwa neema ya Mungu, na kama litapata pia kibali, tutatamani kuendelea, ikiwezekana Mungu akitusaidia kila mwaka kwa kibali cha askofu, kuona namna gani tunaboresha zaidi. Kikubwa nilichofurahi, zamu hii tumekuja na vijana madaktari ambao ni vijana wengine hawajawahi kufika kabisa maeneo kama haya, lakini karibu wote wamehamasika. Kila mmoja anasema natamani kumbe next time, wakati mwingine nipate fursa kama hii ya kuja mahali kama hapa kuhudumu neno la Mungu, lakini pia kuwahudumia wananchi kwa ushauri wa kimatibabu wa kiafya, ili kufanya vitu vyote viwili. Tunasema nao maneno ya Mungu, lakini vile vile tuna wahudumia kiafya. Na labda tu niseme ukweli, tumegawa trucks zaidi ya 200. Tunajua sisi tuna usemi wataalamu wa afya kwamba daktari anatibu, lakini Mungu ndiye anayeponya. Na uponyaji wa kimungu hauishii kwenye mwili tu, unaanza roho, nafsi ya mtu, mwili wa mtu. Kwa hiyo tukaona ukiachia ile huduma tu ya kiafya ambayo ilikuwa ndo kazi yetu kubwa kwa leo, lakini angalau wawe na kitu cha kimungu, neno la Mungu ambalo ataondoka nalo, ili anapoenda huko asome, atafakari, na kwa neema ya Mungu inaweza ikampa nafasi kujihoji na kuona kumbe nahitaji pia kurejesha uhusiano wangu wa Mungu na kuanza kumcha Mungu. Na tunaamini kumcha Mungu si tu kunatupa nafasi ya kupona kiroho, lakini tunapopona kiroho tunaamini uponyaji mwingine mwingi wa mwili yetu unatokea.
Nikushukuru sana. Neno lako la mwisho pengine, una wito gani sasa kwa madaktari wengine ambao tunao makanisani na jambo hili ambalo mmelifanya limekuwa ni baraka kwa hichi kijiji cha Mfyome?
Kwa kweli niwatie moyo, niwatie moyo kwamba watumike kupitia taaluma zao, wamtumikie Mungu kupitia taaluma zao.
Kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuwa na ufahamu huu. Na pamoja na kwamba tumekuwa tukifanya kazi kwenye maeneo yetu mbalimbali, lakini pia tuwafikie wananchi wa Tanzania wenzetu, hasa kwenye maeneo kama haya ambayo wengi wao hawana uelewa kama nilivyosema. Lakini mbili, tusiishie tu kutumia muda wetu na kuwa bize kufanya kazi, kitu ambacho ni kizuri, lakini pia tujitolee kufanya kazi na umisheni kama ambavyo tumeona sisi hatujatumia, ni kweli tumetumia saa nzima, tumekaa hapa tumechoka, lakini tunajisikia amani kwamba tumetumia nguvu yetu, akili ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya utumishi kwa Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo wataalamu wote wa afya. Ukweli huduma kama hizi zinahitaji timu. Kwa mfano kama leo hapa tulikuwa na madaktari bingwa, tulikuwa na wataalamu wanaohusika na mambo ya mionzi, tulikuwa na wauguzi wabobezi wazoefu kwenye maeneo mbalimbali, na wote tumefanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunatamani tuunganishe nguvu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wataalamu wengine wa afya waliookoka, madaktari, wauguzi, wafamasia, tafadhali tunawakaribisha kwenye partnership hii. Sisi tunapatikana pale Kinondoni Revival Church kwa Askofu Swai, na tumekubaliana tutakuwa tunaendelea huduma hii, na tafadhali ukihitaji basi namba yangu mimi binafsi ni 0718694495. Utatupigia, tutawasiliana. Next time Mungu akitupa neema ya uhai na Yesu kama hajarudi, tutajipanga tena kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia hii.
Asante, Mungu abariki sana.
Amina. Asante sana mtumishi.